Kwenye kupunguza uzito, kanuni ya kwanza na muhimu kabisa ni kuhakikisha kwa awali kabisa kuwa huzidi kuongezeka kilo. Njia rahisi inapendekeza kujitafutia mzani wa kidijitali na kuanza safari hii muhimu. Uzito uliokithiri una changamoto nyingi kwa afya ya mtu. Ukiacha kisukari cha utu uzima, uzito mkubwa unaweza changia pia magonjwa kwenye ini, maungio ya mifupa, shinikizo la damu, kiharusi, baadhi ya kansa na mapungufu ya kiujumla ya utendaji kazi wa mwili. Kama umetafakari kuanza safari hii ya kupungua uzito, ni jambo zuri, na leo tuko hapa kukushirikisha njia rahisi kuelekea kwenye afya yako bora. Kufunga kwa vipindi au kama ifahamikavyo kwa kizungu intermittent fasting ni njia maarufu kwa sasa kwa wapenda kupungua uzito sehemu nyingi duniani. Njia hii hugawanya masaa 24 ya siku kuwa 16 ambayo hutakiwi kula chochote na 8 ambayo ndio huruhusiwa kula. Mbinu hii hushauri kuruka mlo wa asubuhi yaani chai, halafu kula chakula cha mchana saa 8 kamili na cha usiku saa 2 usiku kamili. Njia hii ni nzuri lakini ina changamoto kadhaa, hasa kama shughuli zako za mchana za kutumia nguvu au kiasi kikubwa cha matumizi ya akili. Hivyo njia hii inayokufundisha ni maboresho ya utaratibu huu wa kufunga kwa vipindi. Tunapendekeza matumizi ya mzani wa kidijitali kuliko ule wa mshale kwa sababu ukitumia mzani wa kidijitali utaweza kufuatilia hadi grams zinazokuwa zinapungua, kitu ambacho kwa mzani wa mshale hauwezi kufuatilia. Muda wa kupima na kufuatilia kilo zako ni kila siku asubuhi unapoamka kabla hujala chochote na kwenda kufanya mishughuliko yako. Hakikisha kuwa unapima kilo bila kuwa umevaa nguo yoyote. Ukishapata mzani wa kidijitali, hatua ya kwanza ni kuacha vyakula visivyo vya msingi kama soda, juisi ya makopo, chokoleti na vingine vyote vinavyofungashwa kama biscuits na kadhalika. Kuacha vyakula hivi utapunguza kalori nyingi sana za kutosha. Rekebisha vyakula hivi na matunda ya kutengeneza au juisi fresh ya kukamua. Pili, badili ratiba yako ya kula kwa utaratibu ufuatao. Saa 4 kamili asubuhi ndio muda unapaswa kula chakula chako cha mchana. Kile chakula ulichokiandaa kwa kula mchana, kile muda huu wa asubuhi. Kwa mtindo wa ratiba hii, muda huu wa asubuhi utakuwa na njaa kali itakayokulazimu kula sana, halafu endelea na shughuli zako hadi muda wa saa 10 kamili. Saa 10 kamili jioni ndio muda sasa wa kunywa chai ambayo utakuwa ndio ulivyoiandaa kwa mazoea ya zamani kuitumia asubuhi. Ikifika usiku wa saa 2, usile wanga yoyote wala chakula chochote kizito. Kula kipande cha tunda, mchuzi au protini yoyote kwa kiasi ili tumbo lisipate kukwanguka na kuja kusababisha vidonda vya tumbo baadaye. Lala mapema ifikapo saa 4. Asubuhi pima kilo zako na rudia utaratibu huu. Kwa mzunguko huu utakuwa na cheat days, siku moja kila baada ya siku 14. Siku hii unaweza kupumzika na kula chochote utakacho na vile utakavyo. Halafu karudi kwenye utaratibu huu kwa siku 14 tena. Hii ndio njia rahisi ya kupunguza kilo. Ikifuatwa vyema ina uwezo wa kupunguza kilo 5 hadi 10 bila kufanya mazoezi yoyote. Ijaribu kisha tupe mrejesho wako hapa. Ni nafuu na si gharama kuitumia.